Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, Ijumaa ambayo mpenzi mtazamaji, bado ninakushukuru kwa sababu ya kuwa mtazamaji wetu wa dhati, ambapo asubuhi ya leo pia ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki, ambapo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambalo litakuwa ni la baraka kwako. Karibia karibia, tubarikiwe.
Mtazamaji mpendwa, ni Jumaa njema ambalo Bwana ametubariki nayo. Ni matumaini ya kwamba Mungu amekuamsha vyema na umekuwa na usiku mwema. Neno la Bwana siku ya leo tutalisoma katika kitabu cha Zaburi, kifungu ni cha 150. Tutasoma mstari wa kwanza hadi tufike mstari wa 6. Na tuombe ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Jumaa njema ambalo Bwana umetupa, tunakushukuru tena ni kwa sababu ya nguvu za miili yetu, afya na hata uzima. Bwana, hakika yote uliyotutendea tunasema ya kwamba ni kazi yako na tunakusifu. Mungu, asante ni kwa ajili ya mtazamaji na mkabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo ili ukapate kumbariki. Ni kwa ajili ya neno lako tunaenda kulizungumzia asubuhi hii. Bwana, naomba ili ukaweze kulibariki na ukaweze kubariki nafsi zetu, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kama nilivyotangulia na kusema, kitabu cha Zaburi 150 mstari wa kwanza tutafika mstari wa 6. Na tusome maandiko ya Mungu pamoja. Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinumbi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa uzeze na vilimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yafumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Mtazamaji wangu mpendwa, asubuhi ya leo, lengo letu ambalo tutaenda kulinena, tutanena juu ya kumsifu Mungu. Ninajua ya kwamba kama vile nimetangulia kusema hizo siku zingine, tumekuwa tukinena na kutazama jinsi Mungu alivyotutendea mwaka uliopita na hata jinsi tunavyokusudia na hata mwaka huu Mungu aweze kututendea. Mwandishi huyu wa Zaburi ya 150 ananena kuhusu sifa ama kumsifu Mungu kwa njia zozote zile. Ni kweli mwaka huu ambao tumeshika mwaka mpya, ni kweli ya kwamba sisi kama watu wa Mungu tunastahili kumsifu Mungu kila wakati, kwa maana ya kwamba Mungu ametupa pumzi, kwa maana Mungu ametupa nguvu, kwa maana Mungu ametupa na hata afya nzuri. Ukitazama unaona ya kwamba ni wengi ambao walikuwa na matumaini mengi sana mwaka uliopita na walikuwa wanataka kuona mwaka kama huu, mwaka mpya, lakini bado hawapo tena, lakini bado hata hatuwezi kuwakumbuka, tayari washatuacha, bali Mungu amekuacha wewe ambaye uliye hai. Kwa hivyo sifa hizi ambazo tutazungumzia asubuhi ya leo ni sifa, ni mtu kwa sifa ni za mtu yule ambaye ako hai, ni kwa mtu ambaye ako na nguvu, ni kwa mtu ambaye anatazama na kuona jinsi Mungu anavyomtendea mambo makuu. Mwandishi anasema ya kwamba haleluya, ni kama wimbo wa sifa. Anataka kumsifu Mungu kwa mambo makuu ambayo ameyatenda. Na anaanza na kusema kwamba msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Ni wapi ambapo tunaweza kuelekeza sifa zetu? Mahali patakatifu pa Mungu kanisani, mahali patakatifu pa Mungu ambapo anahitaji aone watumishi wake, kila kiumbe kilicho na pumzi kikimsifu yeye, kwa maana ametenda makuu. Hatuwezi sema ya kwamba sifa ama kumsifu mwana, hatuwezi msifu hakika kwamba kama hatujaona mambo ambayo ametenda. Hata ukisifu mtu unamsifia kwa maana kuna mambo ambayo ametenda, na hakika hata wacha mambo yale mengine. Sifa zote tunasema zimrudie Bwana ni kwa maana amekupa uhai, kwa maana amekupa nguvu, kwa maana amekupa afya.
Wewe si mwema, wewe si ati ya kwamba kuna kitu ulimpa Bwana ili uwe hai, ili uone mwaka mpya, mbali sifa zinastahili kutoka kinywani chako. Kuna mambo ambayo anayataja hapa mwandishi wa Zaburi hii anasema msifuni kwa matendo yake makuu. Anaona ule ukuu, anaona yale matendo ambayo Mungu ameyatenda. Je, ni mambo gani ambayo ulikuwa unaomba si mwaka uliopita, na ukitazama mwaka huu unasema ya kwamba Bwana amenitendea, Bwana amenisaidia na nimeona kazi zake nzuri, nimeona akinitendea mambo mengi sana kutoka mwaka uliopita, na nimeona akinitendea mengi sana kila mwaka kwenda ule mwingine. Kwa hivyo wewe kama mtu wa Mungu unastahili kumsifu Bwana, kwa maana unajua kazi zake nzuri ambazo amekutendea kila wakati. Huenda labda ulikuwa unalia ni kwa maana kwa sababu ya familia yako, labda ulikuwa unalia kwamba ndoa yako ilikuwa na shida, lakini ukitazama mwaka huu jinsi ulivyoanza mwaka huu na siku ya hata tarehe ya leo, unasema ya kwamba nimeona tofauti. Kinywa chako na kimsifu Bwana, nafsi yako na msifu Bwana, moyo wako na msifu Bwana, kwa maana matendo yake aliyotenda ni makuu. Unaona kuna vitu ambavyo vinatajwa tunapomsifu Mungu. Anasema ya kwamba msifuni kwa mfumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinumbi. Kila sauti ambayo inahitajika ni kama wimbo wa sifa. Msifu Bwana kwa njia zozote zile, usiache kumsifu Bwana. Na ukitazama wakati mwingi sana najua sisi kama Wakristo tunasema kwamba ninapoenda kanisani nikienda kumsifu Bwana, wengine labda wanasema kwamba nitakuwa na matoleo mazuri mwaka huu, nitafanya hivi, nitatoa hii na hii iwe kama hivi. Ninajua ya kwamba hiyo inafaa. Lakini wewe kama mtu wa Mungu nataka uelewa ya kwamba hizi sifa ambazo unazitoa kwake Mwenyezi Mungu zikimfikia hata akazione zinafaa. Kwa nini? Kwa maana katika moyo wake umeona ule uzuri ama ile kazi nzuri ambayo Bwana amelitenda ndani yako. Umeona ile kazi nzuri ambayo Mungu amekufanyia, na inahitajika kwako ili kumsifu Mungu kila wakati. Kwa maana ile kazi ambayo Mungu anafanya ndani yako ni njema. Kwa hivyo unastahili kumsifu Mungu. Anasema ya kwamba msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yalihayo, msifuni kwa matoazi yafumayo sana. Na mstari wa 6 wantia nguvu sana, unasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Wewe ambaye uliye na pumzi, wewe uliye na nguvu asubuhi ya leo, umeamka na kumwambia Bwana pokea sifa. Umeamka na kuimba wimbo wa sifa na kuambia Bwana pokea sifa. Umenitendea makuu, umenionekania katika mambo haya. Sina jambo lolote lile ambalo naweza kukupa, bali pumzi ile ambayo niko nayo Bwana nasema hakika pokea sifa. Neno la kuambia kwamba uliye na pumzi, kuna haja ya kumsifu Bwana, kuna haja ya kumwimbia Bwana. Na ndivyo naweza sema mfano wa mtu ambaye wakati ambao unaona watu wakiimba, kuna watu ambao hawapendi kusifu Bwana, hawawezi imbia Bwana kwa sauti zao, hawezi kumsifu Bwana na hata kwa miili yao. Wanalegea tu, wanakaa hivi ni kama hawaelewi ni nani ambaye aliwapa pumzi. Nina neno njema kwako asubuhi ya leo, mtumishi wa Mungu. Kama uko na pumzi, kuna haja ya kumsifu Bwana kila wakati. Ukitazama na kuona matendo ambayo anakutendea, unastahili kumsifu Bwana kila wakati. Unastahili kufungua kinywa chako mbele yake Mwenyezi Mungu na umwambie Bwana hakika umetenda makuu, na umwambie Bwana hakika nimeona matendo yako, na umwambie Bwana hakika nimeona ukinifanyia makuu na hata mengine ambayo sikuwa nakusudia, kwa maana mawazo yake Bwana ni mema kwako. Je, kwa nini usimsifu Bwana? Je, kwa nini usifungue kinywa chako mbele zake Bwana? Naweza kuuliza hivi, ni mara ngapi ambao ukiamka unamwambia Bwana pokea sifa? Ni mara ngani ukitembea na kurudi unamwambia Bwana pokea sifa? Ni mara ngani ukipeana hata hitaji lako mbele zake Mwenyezi Mungu unampea sifa kwa maana ametenda? Mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo inakupasa ili ukaweze kuona matendo makuu ya Mungu. Inakupasa wewe mtazamaji ili ukaweze kuona jinsi Mungu anavyokutendea. Na katika haya mambo yote, sifa zote ukamwinulie Bwana, sifa zote ukazinue kwake Bwana, ukamwambia Bwana hakika moyo wangu unakusifu wewe, hakika moyo wangu unakuinua wewe, hakika moyo wangu Bwana unakutaja wewe, unataja kazi zako, unataja ukuu wako, jinsi unavyofanya mambo. Na sitafunga kinywa changu mpaka Mungu ishie milele ukapokee sifa zangu. Inakupasa wewe mwaka huu uzidi kumsifu Bwana.
Kila unapoamka, kila unapotembea, kila unapowaza, enda ukamwone Mwenyezi Mungu. Kila unapo hata endelea na mambo yako, zidi kumwona Mwenyezi Mungu. Na ninajua ya kwamba katika haya mambo yote, kama utampea Mungu sifa zako kwa uwezo na nguvu ambazo amekupa wewe, utazidi maisha yako yatakuwa mazuri na baraka zake Mwenyezi Mungu zitazidi kuandamana nawe. Bwana akubariki sana, Bwana akuonekanie na neema yake ikutoshe siku ya leo na hata kuendelea na milele. Na Bwana na alibariki neno lake. Amina. Bwana, tunakushukuru mara tena asubuhi ya leo ni kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu ishe milele umenena nasi. Ni vyema Bwana, na ni kweli Mungu unapenda kila kiumbe kilicho na pumzi kikusifu wewe. Bwana, neno lako likatufunze jinsi ya kuja mbele zako, kufungua vinywa vyetu na hata Bwana kukusifu wewe, kwa maana kazi zako ni njema na ni kuu kwetu. Mungu ishe milele, matendo yako ni mema na ni makuu kwetu. Mungu ishe milele, zidi kutubariki na zidi kutuinua na zidi Roho wako Mtakatifu akazidi kutuelekeza jinsi ya kufanya matendo yako. Inuliwa Bwana, imidiwa, ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki na kuonekanie na kutakia kila la heri kwa siku ya leo. Amina.
Mtazamaji, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu. Endelea na kumsifu Mwenyezi Mungu, maana ni yeye anayestahili hizo sifa zote. Baada ya kuona baraka zake, miujiza yake, na muujiza wa kwanza asubuhi ya leo na kila asubuhi huwa ni kwa sababu ameweza kukuamsha akiwa amekubariki na uhai. Kuwa unaanza kila siku ama siku na sifa. Uwe unaanza siku na sifa. Unamsifu Mwenyezi Mungu maana ameweza kukutendea, maana umeweza kuona muujiza wa kwanza ambao ni wa uhai ambao ameweza kukubariki nao. Haijalishi ni nini ambalo unaweza kuwa umepitia. Haijalishi ni kilio cha namna gani ambacho unaweza kuwa umelia mbele zake Mwenyezi Mungu. Haijalishi ni nini lolote hilo ambalo unaona ni ngumu kwako, lakini uwe tu unamsifu Mwenyezi Mungu maana anastahili sifa zote, maana ameweza kukubariki na ni yeye tu anastahili hizo sifa. Kwa wale ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika ibada kwa siku ya leo ya Ijumaa, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Bye bye.